Karibu bwana. Yaani umeona kule nyuma kote ulipona kule kote kwetu. Sister. We sister. Vipi tena unalala mchana hii? Sasa Haya umefunga, haya unalala.
Kiporo hicho.
Swaumu inakuwaje?
Sijafunga.
Hmm?
Karibuni.
Nani kaa hapa, kaa hapa.
Naona mbona mgeni.
Nipo na mgeni bwana. Just hivyo kidogo. Kaa hapo bwana mama. Mama huyo. Chombo yangu. Sogea kidogo kwa wifi yako ehe hapo. Ehe mama huyo.
Karibuni.
Ehe. Sasa bwana sister, we maki. Eh, unakumbuka jana nilikimbia nyumbani hapa na sikuonekana. Ah, nakaa sana ndani. Kwa hiyo jana nilivyotoka nimetoka kwa ajili ya kitu special. Eh, mimi nina akili nyingi sana kuliko wewe. Mimi nina akili nyingi sana. Na ndio maana mtoto wa kiume ni mimi tu peke yangu na mtoto wa kike ni wewe tu peke yako. Sasa umesikia baby? Huyu ndo dada yangu. Eh, ndo dada yangu huyu. Kwa hiyo huyu wifi yako. Eh, dada mpenzi wangu. Kwa hiyo huyu wifi yako. Mawifi.
Hongera.
Ehe, huyu anaitwa nani? Nani Nande, Nandewa, Nandewa. Ehe. Nandewa. Huyu dada yangu anaitwa Feti. Mimi naitwa Kevi. Umeona majina yalivyoendana, Feti Kevi. Yaani baba na mama hajatutupa mbali. Eh, ya hajatutupa mbali. Sasa bwana, kule nyuma si umepaona? Kule kote kwetu. Eh, kote kwetu mpaka huku mbele. Sasa nikasema huyu sister atakuwa hayupo kule. Yupo huku. Eh, eneo kubwa sana. Na si tupo wawili tu, mimi na sisteria. Sister, vipi mbona umechalala hivyo?
Hamna, nakusikiliza.
Unanisikiliza? Eh, bado ndo unisikilize kwa makini, ndo maana nimekwambia mimi nina akili kuliko wewe. Utajua hii akili nimeipata wapi. Na ndo maana hata Mshua amewahi kunipeleka mimi Marekani kwenda kusoma chuo kwa sababu na akili nyingi. Wewe huoni masomo yako, umeona nani babe? Huyu masomo yake yote nani wifi yako kasomea hapa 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 Tanzania, lakini mimi ndo mtu wa kwanza kupelekwa Ulaya. Ndo maana namwambiaje, mimi nina akili nyingi kuliko yeye, na ataelewa akili hii, ataielewa bado muda, atajua tu akili yangu. Ehe, sasa sister, ili uijue akili yangu vizuri, ipo hapa, ipo hivi. Ah, huyu ndo mwanamke wa future yangu, ni mwanamke wa maisha yangu. Kwanza huyu mwanamke nilipomtoa ni mbali sana. She's a beautiful girl. Beauty. Yaani unafanania kabisa na nyumba. Nyumba nzuri, mtoto mzuri, unafanania kukaa kwenye nyumba nzuri. Sasa sister, ipo hivi hapa ipo na hiyo inabidi unielewe. Eh, sio kwamba nakuepesha kwepesha huyu dada yangu. Kwa hiyo anifanyi chochote, mimi namweza. Nimeleta jiko hapa ndani kwa sababu ya tuseme ya vitu viwili. Sawa. Cha kwanza nikiwa kama mtoto wa kiume nimeshakuwa namwakilisha mzee ili tuzidi kupanua ukoo. Baba na mama ametutoka, tumebaki wenyewe wawili na hatuna mwingine, hata nje ya ndoa hamna, hamna. Mzee alisema sina mtoto wa nje ya ndoa, mama akasema hana mtoto wa nje ya ndoa. Huyu ndo anakuja kuendeleza familia kwenye hii nyumba, sio? Umenielewa? Ehe. Na familia hii inatengenezwa vipi? Familia hii inatengenezwa na mimi kuwa na jiko, yani kuoa mwanamke ambaye ndo chaguo langu huyu hapa. Kwa hiyo wewe sister, ndo maana nilikwambia mimi nina akili nyingi kuliko wewe. Aa, kwa jinsi nilivyoongea na mpenzi wangu, nimeona mpenzi wangu kwanza ni mpole na hatakiwi kukaa na wewe. Wewe una kelele. Eh, wewe sister yangu nakujua mimi, wewe una kelele kinagaubaga, una kelele. Kwa hiyo nilichofikiria mimi, wewe ni kutafutie chumba cha kupanga. Chumba cha kupanga, uchukue vitu vyako kwenye chumba chako kule ukapanga.
Alafu mimi nikae na mpenzi wangu nyumbani. Yaani mimi ni kichwa cha familia.
Yaani mimi wakati unakuja nikajua basi mdogo wangu leo unanijia na mada nzuri, mada zenye akili. Au labda unaniambia dada yangu wewe, nataka unifungulie biashara, nifanye biashara fulani, nifanye hivi. Kumbe unakuja unasema unataka ufanye nini? Uoe.
Nataka nioe na kwani hii nyumba si ya kwetu sisi?
Sikiliza nikwambie, sijui unanielewa?
Eh?
Kama ukijua kwamba hii nyumba amejenga baba yangu tu. Wewe ulikuja na mama huko? Sijui unanielewa? Sasa mimi ndo mwenye amri za kuishi wewe katika hii nyumba. Ushanielewa eh?
Huyu anapagawa kweli.
Nisikilize nikwambie wewe. Umenielewa?
Huyu angalia sasa vidole na macho kamchocha huyu.
Naona.
Angalia vidole na macho kamchocha huyu.
Ninaona uhuru nilokupa kuishi humu ndani umekushinda. Si ndio?
Nisikilize kwanza nikwambie sister.
Sasa unaondoka wewe.
Nisikilize nikwambie. Nisikilize nikwambie.
Hey.
Mimi usinikaripie kabisa yani.
Ah.
Umesikia? Mimi usinikaripie, umesikia baby? Sawa. Kuwa mpole. Sawa. Ugomvi wa ndugu hauingiliwi.
Hey.
Ehe.
Ah.
Wewe nisikilize mimi. Hapa unakaa, hapa ndo kwako.
Utajua.
Sister, nisikilize nikwambie. Hii mimi nimeongea kiupole tu. Sawa. Usitafute mpaka nikuloge. Sijui umenielewa?
Yaani kama
Nitakuja nikuloge upande mmoja uwe umeparalyze, upande mmoja uwe mzima. Sawa, sijui umeelewa? Hii nyumba uione chungu. Nimeongea kiustaarabu. Nimeleta mwanamke wangu mimi kudumisha ukoo na mwenzi faza na mwenzi baba.
Nisikize nikwambie.
Wewe nakutafutia chumba cha kupanga. Mwanamke wangu hawezi kukaa na wewe, wewe unaongea sana.
Hey. Nisikilize nikwambie. Hasa mimi naona unaposema ukaniroge sijui uko umeenda mbali. Sijui unanielewa?
Eh?
Mimi nakuua kabisa.
Yaani wewe unaniua mimi.
Sijui unanielewa? Mimi nakuua kabisa.
Baby, ugomvi wa ndugu uingili.
Na nasemaje?
Wewe tulia hivyo hivyo.
Hey.
Eh?
Na nasemaje?
Eh.
Wewe pale utaondoka kwa sababu wewe ulikuja na mama, ulinikuta mimi na baba yangu kwenye hii nyumba. Sijui unanielewa?
Wewe unajisaulisha, yaani wewe unajisaulisha. Yaani kiasi kwamba sasa unajisaulisha kwamba sisi ni damu moja, wewe unajisaulisha.
Damu moja wapi wewe?
Yaani unanitoa mimi kuniweka mimi mtoto wa nje ya ndoa.
Damu moja wapi wewe?
Sasa nisikilize nikwambie. Nisikilize nikwambie. Sawa? Hii mimi ndo mtoto wa kiume na mimi mtoto wa kiume ndo kichwa cha familia. Kwa hiyo mimi ndo mwenye maamuzi ya kufanya chochote ninachokitaka kwenye hii nyumba. Wewe mtoto wa kike una mali. Yaani siku zote mtoto wa kike ana mali. Wewe unasubiria kwa sababu wewe ukiolewa unaiacha hii nyumba. Unaenda kwa mume wako, unaenda kukaa na nyumba yako. Hata huyu ameacha nyumba kwao, anakuja kukaa kwenye nyumba ya mume wake. Kwa hiyo wewe nakwambia nimekupangia chumba, unaniona mimi mpumbavu. Unataka nitumie hasira. Wewe nakupiga kipapai. Baby nyanyuka. Nyanyuka.
Hati za nyumba zote niko nazo mimi, kazi unayo.
Twende ndani.
Na jela inakuhusu.
Twende ndani. Twende ndani.
Muende ndani wapi?
Mimi niko ndani na mpenzi wangu.
Ah, wewe mtoto, wewe mnaenda wapi?
Na nisikize sister.
Koma.
Nisikize. Nisikize sister. Nisikize. Mimi na dada nakuwa. Jamani, kanifinya kweli.
Unaenda ndani wapi?
Haya mama.
Unaenda ndani wapi?
Na
Beba demu wako muondoke. Beba demu wako muondoke.
Twende. Twende.
Njia hii huku. Njia hii huku.
Wapi? Nani twende. Twende.